Mwakinyo versus Julius Indongo. Hii ni ishara tayari pambano lipo 99%. Tunasubiria kuamka asubuhi hapo kesho tayari.
Eh? Sawa.
Ngoja mimi niingie ndani baba.
Ndio maana tulikwambia ingia ndani.
Mjomba nao unazingua sasa. Wewe unaona maiki zimetulia unaanza
Hapo. Hapa fresh wanangu. Hasani, zungumza na Watanzania kuelekea pambano hili, lakini pia kwa namna ambavyo Watanzania wanataka
Ngoja tunakuja, nasubiri nakuja.
tunakuja. Zungumza na Watanzania kuelekea pambano lako, kauli yako kwa Watanzania, lakini pia watu wanataka kusikia ilibidi ucheze na Okwiri, amekuja Indongo, kwa namna gani ambavyo unaenda kuwapa furaha mashabiki wako wanaotamani kukuona muda mrefu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu
Oyazaye. Mbona mizozo sasa?
kuweza kufika salama siku ya leo, na shukuru watu wote waliojumuika pamoja na mimi katika maandalizi, katika kupush hili swala mpaka kufikia hapa leo. Binafsi nimenyongeka sana na hilo kwa sababu kwa kweli haniwezi. Yaani tukiachana na game yale ule uhalisia wa macho. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuonyesha namna gani anaweza kuwa salamu ya watu wengine. Kama nilisema mwanzoni, ni maboksa kila mmoja ana ndoto ya kupigana na mimi. Sasa yeye katika wengi ambaye dua yake imejibiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nilitaka iwe fundisho kwa wengine, lakini ndo amechomoa game katika hatua za mwisho kabisa. Kwa hiyo ambacho sijaridhika nacho ni mabadiliko, kwa sababu ilikuwa sio lengo, lakini imenilazimu kwa sababu washabiki zangu wamechoka kusubiri, imefikia hatua wanatamani kuniona napigana hata na paka, lakini wanachotaka nipigane. Kwa hiyo nimekubali kulifanya hilo, na nafikiri pia itakuwa ni salamu kwa ukweli kutokana na kitakachokwenda kutokea kesho.
Huyu pambano la mwisho ulicheza naye Bongo Plaza na ulimpiga, na tulipofanya mahojiano yeye mwenyewe anasema hata matokeo yale hakukubaliana nayo, anaenda kuanza ukurasa mpya dhidi yako. Ipi kauli yako kwenye hili, lakini pia vipi kuhusiana na majibu yako? Watu wanasema umeletewa ndizi kwa mara nyingine,
Ni sawa kwa sababu amecheza na kila mtu, si ndio bwana? Sawa, ndizi nakubali, lakini tukubali kuwa kapigwa.
unawaambia nini wale ambao ulisema kwa maana kwamba itakuwa fundisho kwa watu wanaolitamka jina lako hovyo hovyo?
Bado itakuwa fundisho, maneno hayo utakuwa uniulize baada ya pambano kuisha, sio sasa hivi.
Lakini ulisema kwenye kupima pambano lilikuwa kabla pale juu,
Yaani kitakachotokea ndo kitafanya watu waone wana ujasiri wa kuendelea kuniomba au wataishia hapo. Kwa sababu sio kila anayesema anataka ni kwamba akipewa nafasi anaweza kutumia. Ni choyo tuna chuki kwa sababu nimewazidi maendeleo, nimewazidi akili, nimewazidi kila kitu.
kina nani hao?
Hao watu wasema.
Hasani, zungumza na Watanzania kwa wale ambao wana matarajio makubwa kutoka kwako, ni kwa kiasi gani maandalizi yako yamekamilika?
Na.
Makocha wako wanazungumza nini? Ni training imekuwa full package kiasi gani kwenda kuonyesha burudani ya masumbwi kesho?
Mimi ni mchezaji ambaye nimekamilika idara zote, najijua, yani hakuna kocha atanisimamia alafu ataongea vibaya kinyume, labda kama atakuwa tu ana chuki, na sijawahi kufanya mazoezi wala kazi na mtu mwenye chuki. Kwa hivyo naamini uwezo wangu, naamini nilichokizingatia wakati wote katika mafundisho, lakini pia nina shauku ya siku ya kesho kuonyesha watu nini ninacho katika muda wote ambao wamekuwa hawanioni kwenye macho yao.
Unatamani kuwaonyesha Watanzania nani ni Colorado King
Colorado King ni mimi. Namna gani nitaonyesha ni hiyo kesho, lakini Colorado King ni mimi.
na hakuna mwingine.
Atatokea wapi sasa mwingine?
Mwakinyo, kauli zako nyingi au sentensi zako nyingi ambazo unazizungumza baadaye zinakuja kuwa mijadala mikubwa sana.
No. Ni kwa sababu na mimi ni mkubwa sana.
Tumemaliza eh?
Promota, wewe tumalizie usahihi wa kubadilishwa kwa mpinzani, neno lako ni lipi?
Dua.
Ilikuwaje?
Nadhani Hasani amekueleza yote.
Kwa upande wa promotion pia wewe una kauli?
Mimi sina kauli.
Kwa hiyo mlimleta kama ghafla binivu.
Kama imetokea tu dharura, basi imebidi tumlete yule aliokuwepo.
Dharura gani hiyo?
Yako ndani ya kapeti ya mambo mengine.
Shukrani.
Shukrani. Mmelizika shehe wangu.
Hamna noma.
Safi sana, safi sana. Wote
All the best.
Mi kwanza naitwa Kocha Moma, nadhani watu wengi wananifahamu kwa jina hilo, lakini pia nipo katika kambi ya Mwakinyo na sasa hivi nikisema kama ndio kocha mkuu namsimamia yule dogo kwa kila jambo, kwa upande wa utaaluma na mazoezi yote. Dogo amejiandaa vizuri, Champions yuko vizuri. Watanzania nadhani kesho wajiandae kuangalia burudani safi na itakuwa nzuri, na nadhani pia kama alivyosema mwenyewe kesho ndio itakuwa salamu kwa watu wengine. Yeah.
Na Mwakinyo ameonekana kuto kujisikia comfortable baada ya kuona amebadilishiwa mpinzani jioni sana. Ulifanya kazi gani au unazungumza naye nini ili awe sawa sawa kuelekea siku ya kesho baada ya kuwa amebadilishiwa bondia?
Ni kwamba kweli mtu unavyokuwa umetrain kwa ajili ya kufanya kazi na mtu fulani, alafu mambo yakaja kubadilika mwishoni, lazima ujisikie vibaya kwa sababu unakuta tekniki nyingi na triki nyingi umemtrainia yule mtu ambaye ulitakiwa kucheza naye. Lakini sasa inavyokuja imetokea kama vile, kwa sababu hata mikataba ya kimataifa huwaga ina nafasi ya pili kwamba inavyoshindikana huyu hajapatikana, huyu anapatikana na watu unafanya naye kazi. Kwa hiyo sio mbaya kwa sababu Mwakinyo jembe na jembe alichagui pa kulima, kesho tutalima.
Kwa hiyo kesho wale wote ambao wanamsema sema na kumtajataja Hassan Mwakinyo pale Ubungo Plaza wataonyeshwa namna Mwakinyo alivyokuwa mbogo asiyepimwa.
Ukweli uko hivyo, na kwa mfano hata ukiangalia katika lenki ya Tanzania ukimzungumzia Mwakinyo ni bondia mkubwa sana ambaye yuko juu sana. Kwa hiyo nadhani kesho mwenyewe kama alivyoahidi kwamba atatuma salamu na itaonekana nini amekitrain.
Amoma, kitaalamu ninyi kama sehemu ya coaching, inapotokea mmebadilishiwa mpinzani kuelekea kwenye pambano muda mchache, huwa mnafanya kazi gani kubwa kuhakikisha kwamba bondia mnaendana sawa na mazoezi ambayo mnakwenda kukutana mpinzani anayefuata?
Cha kufanya kwamba sisi tulikuwa tuna train kwa ajili ya kupigana na yule bondia, lakini mwisho wa siku kwamba wote tuna train mazoezi ya aina moja. Maana kuna light, kuna jab, kuna 1 2, kuna uppercut. Kwa hiyo ngumi ni zile zile zinazotumika. Tunachokifanya tunamstudy na huyu bondia mpya ambaye tumepewa. Tukishamaliza kumstudy, na maana tunafanyia kazi madhaifu yake pamoja na uzuri wake, wote tunauona. Tukishauona na kuwa rahisi kazi kwetu. Kwa hiyo Mwakinyo ukimwangalia ni champion mkubwa, ana uwezo wa kucheza na bondia yoyote duniani. Kwa hiyo tutamtwini tu kutoka kwenye kucheza na Okwiri tukaja tukacheza na nani?
Indongo.
Na yeye Indongo. Kwa hiyo nadhani kazi itakuwa nzuri.
Nyota, nazungumza Mwakinyo, nyota zimedrop kidogo. Tutegemee kutokea kwenye timu yako sasa Mwakinyo akirudi kwenye zile level za ambazo alikuwa amezifika barani Afrika na dunia nzima.
Yeah. Yaani nyota kudrop ni kwamba sometimes uko unacheza mechi mara kwa mara inakuwa na kushuka. Ukiwa unacheza mechi unapanda. Ukiwa mechi ucheze unakaa muda mrefu kidogo unashuka. Ndio maana hata ukiangalia kuna mabondia wengine nao wameshuka ukiangalia mtandao wa BoxRec, kwa sababu rekodi za mabondia dunia nzima zinaletiwa na BoxRec, mtandao wa kimataifa wa kidunia. Kwa hiyo Mwakinyo hajashuka nyota labda kusema kuna bondia au hapa Tanzania alimpiga akashuka, hapana. Ameshuka kutokana na rate ya BoxRec duniani na rate vipi. Kwa hiyo lakini pia atakavyoendelea kucheza fight na kwenda juu atapanda tena, atarudi pale pale. Kwa sababu dunia na mtandao wa BoxRec bado unamtambua yeye ni bondia mzuri, ndio maana yuko pale. Yeah.
Bwana Mfaume Twaha Kiduku, ukiambiwa apewe Mwakinyo utamchagua nani na kwa nini?
Mimi sina wa kumchagua zaidi ya bondia, yeye ataangalia anamchagua nani. Yeah.
Asante.
Haya, asanteni sana.
Champes wanapanda hivi sasa taratibu, akiwa na kocha Amoma anampandisha Chimtampe upande wake aje Saule mwanangu, sio mchezo, sio tena Tanga ngumi ingine.
Wanasema usiku wa viwango ndivyo unavyofunguliwa hapa viwanja vya Leaders Club.
Amoma hatari kocha, naona tuko vizuri. Safi safi.
Hassan Mwakinyo Champion Champez kutoka Makorora katika jiji la Tanga amekwisha kupanda juu ya jukwaa ili aweze kupima uzito na mpinzani wake Julius Indongo kutoka nchini Namibia.
Haya, anaanza kwanza mpinzani wake anasaula faster faster. Vipi uzito wa tisheti utaasili? Ambaye vua tisheti bwana, usiogope. Kazi ya bondia pia na kuvua tisheti imo. Twenzetu pima uzito. Subiri kwanza. Champezi naye anaambiwa njoo huku.
Tunakwenda kushuhudia namna ambavyo Hassan Mwakinyo amekwisha kupanda hapa juu, pambano la main card akiwa pamoja na timu yake ambayo inamsimamia yuko chini ya kocha Amoma.
Saula kabisa hapo. Saula usivae vyote ndugu yangu. Itawa balaa tena. Kiasi tu. Asogea karibu kabisa ili uone ushuhudie mwenzako akipanda hapa inakuwaje.
Hassan Mwakinyo kwa mara nyingine tena anarudi katika jiji la Dar es Salaam baada ya kupigana pambano lake la mwisho.
Mwamba huyu hapa amepanda pale, anaangalia uzito wake. Katibu anasoma pale, anaangalia uzito vipi wa box, subiri kwanza.
Pambano la mwisho la Hassan Mwakinyo Dar es Salaam lilikuwa dhidi ya Julius Indongo, na pambano likakamilika kwenye raundi ya 4 tu, Hassan Mwakinyo akimkanda vilivyo.
Mzani, mizani ziko nyingi.
Hassan Mwakinyo anarudi tena Dar es Salaam dhidi ya Julius Indongo.
Tumejipanga, hamna sababu hapo. Kanyaga kidogo.
Ikawa kijua ilikuwa ni mwezi Septemba na sasa ni mwezi Septemba.
Huo katibu na kilo 205 tari hiyo.
Mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2021, leo ni mwaka 2023.
Tuko vizuri.
Ile ilikuwa ni Septemba 4, sasa ni Septemba 28 kuelekea Septemba 29 pale Ubungo Plaza ambako shughuli kubwa itakwenda kupigwa, utakuwa ni usiku wa viwango.
Mbia panda baba. Mizani iko vizuri kabisa. Anacheki uzito, akiangalia pale katibu Julius Ndonga na ngapi Ndonga?
Huyo unamuona hapo mbele ni Julius Indonga, uzito 68.
Julius Ndonga kapata kilo 69.85.
69.85. Haya, anakuja sasa mwanetu mwenyewe kutoka TA Tanzania.
Huyu ndio bondia ambaye atamkabili Hassan Mwakinyo.
Anaambiwa na wewe Saula, usije kuwa umebeba mabomu ukawa mzito zaidi.
Sasa ndo muda wa kumshuhudia Hassan Mwakinyo Champez champion.
Mbia hamna kitu hapa TTs. Mbia njoo upime uzito hapa freshi. Anakuja cheki uzito. Ana ngapi?
Hii ni Return of the Champion, na huyu unayemwona
Ndiye bondia maarufu zaidi Tanzania, ndiye bondia ambaye analipwa kwa gharama kubwa zaidi kwa pambano kuliko bondia yoyote, bondia ambaye ana nyota zisizopungua mbili.
Hassan Mwakinyo kapata kilo 71.25. 71.25 kwa mantiki hiyo, katibu, main bout ipo au haipo?
Haya sasa, pambano lipo, mtazamaji na mfuatiliaji wa Lokoma TV, pambano lipo, na hapa sasa tunakwenda kuzungumza na Hassan Mwakinyo atuambie ni namna gani dakika chache zilizobaki kuelekea kwenye pambano kubwa hapo kesho katika ukumbi wa Ubungo Plaza itakwenda kuwaje.
Pambano lipo. Oye, pambano lipo. Wapinzani njooni mbele kwanza kwa ajili ya face off hapa. Naomba mkanda, tunaomba mkanda tafadhali. Naomba mkanda hapa juu. Naomba mkanda, naomba tuje mbele kwa ajili ya face off. Unasaini kwanza. Ambia saini hapa uonyeshe kabisa kwamba umepima weight.
Sasa ni muda wa kuonyeshwa, muda wa kutambulishwa mkanda, mkanda wa IBA, mkanda ndio huu ambao uliwasili siku ya jana kama sio juzi.
Kwamba je, uzito ni sahihi? Jamani wa Tanzania mnaona Watu wanaanguka wino hapo kwamba uzito uko sawa sawa. Sasa uzito wa mwili na uzito wa ngumi vitu viwili. Tutajua kesho nani ni nani. Mkanda uko hadharani.
Huo ndio mkanda ambao unakwenda kupiganwa hapo kesho.
Mwakinyo katoa saini chapu ile ya hela kabisa, ile ya kutolea hela benki. Hatari. Na huku ndugu yangu nishuhudia niko Mkumbui Mbeya.
Huyo ni mzee Karigo ambaye huyu ni mzee maarufu sana kwenye mchezo wa mpira, hasa klabu ya Yanga, hasa kwenye hamasa timu ya taifa, na sasa yuko kwenye hamasa ya ngumi.
Kasainiwa pale sauti ya kwanza, ya pili nayo kasaini. Signature zote zinafanana katibu, au iko mshazi, iko vizuri. Asante sana. Katibu, naomba tu nieleze kitu kimoja kwanza hapo.
Haya sasa,
Kilichokuwa kinaendelea hapo wakisaini ni nini?
mkanda Mlundwa anakuwa sehemu ya kushuhudia mkanda ukitolewa kwenye kabati.
Katibu, wamesaini nini hapa? Kwa sababu najua tayari mikataba imeshasainiwa. Hii signature ya nini tena katibu?
Saini hii ni kutokana na fight hii ya kina Hassan Mwakinyo na Julius Indonga, fight ya mkanda.
Mkanda ndo huo mtazamaji, ni rasmi,
Kwa hiyo kwa kawaida yani yule bondia makubaliano wanaosaini kwenye mkataba kwa ajili ya uzito wanaochezea uko sawa.
shughuli ipo kama ambavyo ilizungumzwa. IBA mkanda huu unakwenda kupiganiwa na Mnamibia dhidi ya
Kisheria, kanuni ya huu mkanda anatakiwa bondia mmoja asaini kwa niaba ya mwenzie na mwingine anasaini kwa niaba ya mwenzie.
Mkanda ndio huu hapo, International IBA Boxing Association ambao utakuwa unapiganiwa siku ya kesho.
Mtanzania, Hassan Mwakinyo dhidi ya Julius Indongo.
Makofi mengi sana kwa promoters wetu.
Pale Ubungo Plaza tutakwenda kushuhudia mkanda unabaki ama unaondoka.
Tunaomba mbele mabondia kwa ajili ya face off sasa.
Lakini Julius Indongo sio mgeni na Hassan Mwakinyo, manake ameshachezea
Twendeni mbele kwa ajili ya face off mabondia wetu, tuangaliane tuweze kuona kwamba tuko tayari kwa ajili ya show ya kesho. Sogea mbele kabisa pale kwenye mwanga pale kabisa, kwenye rangi nyeupe mbele ya mzani, mbele ya mzani hapo.
ngumi nyingi kwenye alipokutana kwa mara ya kwanza. Haya sasa, face off,
Huu mzani utoke tu. Tunaangalia hapo sasa, Kaburu ushike mkanda katikati hivi ili uonekane ndio mkanda unaopiganiwa.
Hassan Mwakinyo versus Julius Indongo.
Mwakinyo anamwangalia, Indonga naye anamwangalia.
Hii ni ishara tayari pambano lipo 99%.
Hapa ni serious juu ya serious. Wote kama maji ya kunde hivi, lakini unazingatia pinda kama moto. Anaambia mwanangu tupeane tu mikono, kesho tunaonana.
Tunasubiria kuamka asubuhi hapo kesho, tayari fair play.
Kabla mjaondoka, nyanyua mikono juu.
Haya sasa,
Mwakinyo, kesho ni siku ambayo unapigana na Indonga. Tugeukie huku kidogo ili watu waweze kupata picha nzuri. Unasemaje, maandalizi yako yako vipi kwa siku ya kesho na kipi unawaahidi wa Tanzania?
Hassan Mwakinyo ndio huyo anazungumza.
Kesho kwa huyu ndio itakuwa salamu kwa mafarafara wote wanaolitaja jina langu bila adabu.
Nasikia wale mafala wote wanataja jina lake bila adabu. Kama ni Indonga, come here my brother. Last time it was not a very good experience for you in Dar es Salaam, as you can remember. I don't want to go back to that. What do you say to Mwakinyo tomorrow?
He must just remain calm and focus, and I wish him the best.
So, just one more thing before you can take the picture. I still want to hear from you. What round are you going to beat him up?
No, that's unpredictable. The game will tell by itself.
Sawa, akasema kesho Mwakinyo utakiona. Amerudi tena kwa ajili yako, atakupiga kama mtoto mdogo. Haya, tugeukie huku tuweze kuona mkanda wetu. Jamani, makofi mengi sana, pambano kesho lipo kama kawaida.
Tayari mabondia wameushika mkanda ambao ndio kesho utakwenda kupambana.
Mwakinyo Indonga ndani ya Ubungo Plaza. Hatari sana.
Hassan Mwakinyo, Julius Indongo.
Asante sana kwa sasa kutoka katika stage, sina la ziada. Wasiwasi Mwablambo nikiwa nao Puff Promotions, bila kusahau Street Souls ambao tumetumika vizuri.
Tazama,
Kwako Gilbert Johannes.
twende tukazungumza na Hassan Mwakinyo.
Nashukuru sana. Kwanza niwatakie Maulid njema wa Tanzania wote na waumini ya dini ya Kiislamu, lakini kwa ujumla sote tusherekee sherehe ya Maulidi ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa amani na salama, tukilala kuelekea siku ya Ijumaa kesho kwenye pambano la kukata na shoka kati ya Hassan Mwakinyo, mtoto wa nyumbani, mtoto wa Kidigo, akipigana na bondia kutoka Namibia anaitwa Julius Indongo, Julius Munyelele Indongo. Huyu ni afisa wa polisi wa cheo cha mkaguzi kwa Kiswahili au kwa Kiingereza wanasema inspector, afisa wa polisi wa jeshi la polisi Namibia. Sisi maandalizi Kama PAF Promotions tumeshayafanya kwa asilimia tunaweza kusema 90. Hizo 10 ni za binadamu, na yeye unajua sisi ni binadamu, lakini asilimia 90 kwa maana ya ukumbi, kwa maana ya ulinzi, kwa maana ya vitu vingine vyote tumeshaandaa. Na ukumbi ni Ubungo Plaza, ukumbi wa kisasa kabisa, una kila kitu mpaka air condition. Tiketi hata hapa tulipo zipo zinauzwa, tiketi shilingi 10,000 mzunguko, shilingi 20,000 VIP, shilingi 50,000 VVIP. Tiketi zinapatikana hapa uwanjani, tiketi zinapatikana kwa Mr. Punguzo Magomeni, na tiketi zinapatikana kwenye ofisi zetu za PAF pale ground floor, jengo linaitwa Sky City Mall, liko karibu na Mlimani City. Basi ukienda pale ground floor utakuta wauzaji wa tiketi wako pale. Kwa hiyo maandalizi kwa ukweli sisi tumekamilisha kwa kiwango kikubwa.
Sawa, lakini yote kwa yote unawaambia nini sasa mashabiki kuelekea katika ile pambano hapo kesho?
Mashabiki wa ngumi na mashabiki wa michezo kwa ujumla wasikose pambano hili, kwa sababu pambano hili kwanza ni la kisasi. Kwa watu wengi ambao hawajui wanadhani ni pambano tu ili mradi pambano. Wakati huyu bondia kutoka Kenya Okwiri, Rayton Okwiri alipopata injury akatuambia kwamba amepata injury hataweza kucheza pambano. Tulikuwa tumemweka akiba Julius Indongo. Kwa hiyo Indongo aliposikia kwamba kuna uwezekano wa yeye kucheza na Mwakinyo alifurahi sana, kwa sababu pambano lililopita alipigana na Hassan Mwakinyo. Indongo anadai aliteleza, basi Hassan Mwakinyo akachukua advantage hapo hapo ya kumwadhibu. Kwa hiyo haamini kwamba alipigwa. Sasa anataka kuonyesha dunia, anataka kuonyesha Watanzania wapenda ngumi kwa ujumla kwamba yeye ni bondia wa kukata na shoka. Lakini kwa nyumbani mnamjua Hassan Mwakinyo, naye hataki kukubali. Na pambano kumbukeni ni la mkanda wa IBA Intercontinental, mkanda mkubwa kabisa duniani. Na mkanda nimewaonyesha ni mkanda ambao ilikuwa rais wake, makamu wa rais wake anaitwa Stephen Cabrera aje, lakini amepata udhuru. Kwa hiyo katuma mkanda wa thamani kubwa sana, tumeupokea na tumeonyesha mbele ya umma wa Tanzania. Ni pambano la kata na shoka kwa sababu ni pambano la ubingwa, hakuna mchezo mchezo. Kwa hiyo watu waje waone ngumi za kiwango, na watu wanajua kabisa kwamba Hassan Mwakinyo ni entertainer, anapiga ngumi na anaburudisha. Kwa hiyo waje waone ngumi za kukata na shoka.
Shukrani.
Mimi nataka kuna moja unipatie uzoefu hapa. Umesema Julius Indongo alipopata nafasi ya kupambana na Hassan Mwakinyo kwake alichekelea na kusema hii ndio nafasi yake ya kulipa kisasi. Lakini tumetoka kuzungumza na Hassan, anasema kubadilishiwa bondia mwishoni ni sehemu ambayo hakutegemea sana. Ina maana huyu mmoja alifurahia, lakini huyu mmoja anasema kujiandaa kubadilishiwa bondia. Hii ina maana gani?
Maneno hayo ya mabondia lazima uyasikilize hivyo. Bondia huyu mmoja yeye amefurahi kwa sababu muda wote alikuwa anatafuta nafasi ya kurevenge. Kwa hiyo alikuwa anatafuta siku yoyote promoter yoyote amwandalie pambano apigane na Hassan Mwakinyo ili afanye revenge. Bahati mzuri, ingawaje ni bahati mbaya kwa Rayton Okwiri, imetokea injury kule. Kwa hiyo huyu bondia akapata nafasi ya kurevenge, yeye kafurahi sana. Mwakinyo yeye anaweza akasema anavyosema, lakini huyu Indongo anasema yeye ni fursa kwake ya kulipiza kisasi. Kwa hiyo ndio maana ili pambano litakuwa ni pambano la kipekee. Mmoja anatafuta kulipiza kisasi achukue mkanda, mwingine anatafuta rekodi ya kuchukua mkanda mwingine ambao ni mkubwa katika dunia.
Asante mzee wangu.